Ni kwamba unawashauriaje wale watu ambao wanaokujiua na kukimbia polisi kiwakamata watu wafanye nini?
Wazafunga tu.
Kipindi ambacho unaongea na mtu amevaa smartphone kwenye masikio, hivi waga unajisikiaje?
Smartphone. Huwa mtu anaweza kujitia smartphone kwenye masikio na mawazo iko kwako.
Kwa hiyo ambao wanajiua na kukimbia polisi kiwakamata watu wafanyeje?
Watu kama na hao ndio maana serikali bwana waga na ina mkono wake mrefu.
Ladies and gentlemen, yaani ni mabibi na mabwana, na mimi ni Tisari Baba Ojina Bier kamera akiwa ni Kelvin kwa nyuma kamera amependeza, hauwezi kumuona. E bwana, na leo tena tumerudi tena mtaa kwa mtaa kwetu street, tunakuja kufanya challenge kama hivyo. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho, sky mbali na TV yako. E bwana, challenge yangu ya leo ni kwamba hivi kwa wale watu ambao wanaojiua na kukimbia, polisi ikiwakamata iwafanyie nini, au unaweza ukatoa ushauri gani? Na pia challenge yangu nyingine ni kwamba ukipewa nafasi ya kumshevu mtu upara, unaweza ukamshevu kwa dakika ngapi? Zingatia neno kumshevu mtu upara, yani mtu ameshakuwa upara alafu mshevu tena, unaweza ukamshevu kwa dakika ngapi? Tayari hapo utakuwa umeshachemka bro. Pia swali nyingine ni kwamba unapokuwa unaongea na mtu alafu amevaa smartphone masikioni, hivi uzingatie neno smartphone. Smartphone ni simu. Alafu kuna wengine ambao watakwambia kwamba smartphone labda ni headphone, so headphone kama hivyo. Smartphone ni simu. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho na Bear Camera kama nilivyokuambia mwanzo ni Kelvin na mimi ni Tesari Baba Ojini. Hapa ni JPS, kwa pamoja tukupashe. Tunazidi kupasha taarifa ambazo huwezi kuziona sehemu yoyote ile, lakini unaziona kupitia JPS Online TV. Mambo yakiwa kama hivi, tukiendelea na kwetu straight kama hivi. Oi brother, brother, ni aje? Unyawezi. Harakati zinasemaje?
Ni kwema.
Jina nani tena? Naona kinyonge sana. Shida nini?
Shida. Tatizo ni nini kwanza?
Mimi niko nataka nikufanyie challenge hapa moja mbili tatu kama hivi.
Challenge ipi?
Ya, challenge ya kwanza ni kwamba hivi ikitokea mtu amejiua na kuamua kukimbilia polisi, hivi polisi kimkamata imfanyie nini?
Mtu akijiua tena akimbilie kwenye polisi, mtu anajiua. Hilo swali ngumu. Mi nikifa tena mimi mwenyewe tena nitajikimbilia polisi kiaje?
Haya, poa, safi sana. Hivi kipindi ambacho unaongea na mtu amevaa smartphone kwenye masikio, hivi waga unajisikiaje?
Smartphone. Huwa mtu anaweza kujitia smartphone kwenye masikio na mawazo iko kwako.
Kwa hiyo kipindi ambacho unaongea na mtu na amevaa smartphone kwenye masikio, waga unajisikiaje? Na nataka vile gisi waga unajifeel vile.
Yeye akitia mawazo kwangu huwa anajisikia vizuri. Lakini akiwa anatia mawazo kwa mwingine au mawazo kwa smartphone yake, mimi nazungumza na yeye ajibu majibu yangu sahihi ifuatayo, hapo itakuwa makosa sana. Mimi nitajisikia makosa kabisa.
Kwa hiyo mnakuwa msikilizana hata kidogo.
Na
Haya, poa, shukrani sana, hongera sana. Jina nani tena?
naitwa Victor Bandes.
Asante sana. Tunamwangalia mwingine. E bwana, kumezidi kuchangamka kama hivi. Tunaendelea na challenge yetu ya hivi, ikitokea mtu unaongea naye amevaa smartphone masikioni, wewe utajisikiaje kwanza? E bwana, mambo vipi? Harakati zinasemaje?
Ziko poa.
Jina nani tena?
Jina Saidi.
Sahidi.
Ndiye.
E bwana, hivi ikitokea kwa mfano mtu amejiua na akakimbia, hivi polisi ikimshika imfanye nini?
Lazima imuue tu.
Lazima imuue tu.
Eh.
Haya, poa. Kipindi ambacho unaongea na mtu amevaa smartphone masikioni, hivi waga unajisikiaje?
Fresh tu.
Ndio.
Fresh.
Kwa hiyo mnaongea naye vitu vya msingi, lakini amevaa smartphone masikioni. Kwa hiyo waga unajisikia fresh.
Hapana.
Kuna kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Ananikera sana.
Ndio.
Na maana nisikii jinsi ninavyoongea.
Hamuelewani.
Ndiyo.
Amevaa smartphone masikioni, hamuelewani hata kidogo.
Ndiyo.
Haya, poa, shukrani sana.
Okay.
Jina nani tena?
Saidi.
Ndio, Sahidi.
Ndiyo.
Haya, poa, unyamwezi sana. Ikiwa na my brother hapa tunafanya nao challenge kwetu straight kama hivyo. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho, usikae mbali na TV yako. Mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema kabisa. Jina nani tena?
Ah, relax baba.
Okay, mimi niko na challenge yangu hapa, nataka niku challenge kidogo.
Poa, haina noma.
Okay, hivi kwa kujikadiria kwa haraka haraka, unahisi labda unaweza kuwa na kilomita ngapi hapo yani? Ndio.
Mwana, mbona swali ngumu hilo? Kilomita ngapi?
Ndio.
Ah, sijui kabisa, sijui.
Unajua labda kupima hospitalini nini ukajikuta labda kilomita zako labda
Yaani mimi sijawahi kabisa, sijawahi kupima yote.
ndio.
Yeah.
Na hivyo waga unajisikiaje kipindi ambacho unazungumza na mtu vitu vya msingi amevaa smartphone masikioni?
Ah, mimi najisikiaga kwanza nikiwa naongea na mtu afu amevaa nini na headphone nini, nasikiaga vibaya sana. Nataka niongee na mtu afu awe yani awe asivae ni headphone kwa sababu uwe tuwe tunasikilizana vizuri.
Yaani akivaa smartphone yani unajisikia vibaya sana.
Yeah.
Ndio, lakini hujasema kwamba kilomita zako ambazo waga unapima, hujasema labda kadiria, yani kwa haraka, yani kadiria tu kidogo.
Ah, kama 20 hivi.
Kama kilomita 20 hivi.
Yeah.
Ya poa. Hivyo unawashauriaje au tuseme una neno gani kwa wale watu ambao waga wanajiua wanakimbia hivi, polisi ikiwashika watu iwafanyeje?
Wakijua wanakimbia, sijaelewa swali vizuri.
Yani wale watu ambao waga wanajiua na kukimbia, polisi ikiwakamata iwafanyeje?
Ah, mtu aweza kajua afu anakimbia. Kwa hiyo utakimbiaje na wakati ushakufa mwanangu?
Ndio.
Eh, sasa.
Okay, poa sana. Jina nani tena?
Relax baba.
Okay, niko na my brother hapa. Cameraman nifuate moja kwa moja. Harakati zinasemaje brother?
Ah, ziko poa ndugu yangu.
Ya jina nani tena?
Ya Peter Rabbit.
Okay, labda tungeomba tuzungumze kwamba kwa wale watu ambao waga wanajiua na kukimbia, polisi kiwakamati wafanyeje?
Ah,
Yeah.
sio swali tena hilo, maana hapo umeshachanganya mambo yani.
Ndio.
Mtu akishafariki anakimbiaje kwanza? Eh,
Yeah, poa. Na labda kwa kujikadiria kwa haraka haraka, unahisi labda unaweza kuwa na kilomita ngapi yani hapo? Kwa kujika kwa haraka haraka yani.
kwa hapa mimi nina kilomita 40 hapa.
Kilomita 40.
Ya.
Okay, na kipindi ambacho unazungumza na mtu, unaongea naye vitu vya msingi. Na unaongea naye vitu vya msingi afu amevaa smartphone masikioni, hivyo waga unajisikiaje au unaweza kumwambia nini huyo mtu?
Ah, mimi kwa upande wangu mimi najisikia ni sawa tu, lakini akiwa nisikilizi ameweka mziki masikioni, lakini ikiwa amezima mziki ni sawa, mimi namsikiliza vizuri, alafu tunaongea, mimi najisikia poa tu.
Kwa hiyo hata kama mnaongea vitu vya msingi na amevaa smartphone masikioni, kwa hiyo unajisikia tu vizuri.
Eh, akiwa amezima mziki yani hapo fresh kabisa.
Na ni vitu vya msingi. Ndio, jina nani tena?
Ya Dragon Mega Power Fadishi Zibi yale mabango lipa kitu Peter Rabbit wazenga call me babe aka midfielder kishit.
Maoni yangu unatisha sana my brother. Shukrani sana. My brother, na wewe vipi?
Shwari mzima.
Ah, mzima tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina nani tena?
Naitwa Amigo.
Amigo.
Yeah.
Yeah, mimi na nani yangu hapa, challenge yangu hapa kidogo nataka nikuchallenge kwanza.
Ni wewe tu.
Yeah, ni kwamba wewe kwanza kwa kujikadiria kwa haraka haraka unahisi unaweza ukawa na kilomita ngapi kwa haraka haraka?
Kilomita?
Ndio, ngapi hivi yani chapu chapu kwa haraka tu.
Mtu aweza akafikia hata kilomita 1 braza.
Ndio.
Kilomita ni nyingi sana. Unajua mimi ni fundi. Kwa mambo ya mita nayaelewa vizuri sana.
Okay.
Labda ungeniambia kama mita ngapi ndio ningekuelewa, lakini kilomita hapana. Mtu
Ndio, labda mita ngapi yani? Unaweza ukawa na mita ngapi?
mimi labda mita 1 na santimita 70 hivi naweza nikafikia.
Ya poa. Na labda wago unajisikiaje kipindi ambacho unaongea vitu vya msingi na mtu afa amevaa smartphone masikioni, wago unajisikiaje na mnaongea vitu vya msingi?
Amevaaje?
Amevaa vitu masikioni, smartphone afu inaning'inia.
Ah, sio fresh, inaonekana kama ni dharau hivi.
Ndio. Kama ni dharau eh?
Kweli. Kwa sababu hauwezi ukawa unaongea na mtu alafu anaweka headphone kwenye masikio.
Ndio.
Sio fresh.
Na labda yule mtu ambaye anajua afu anakimbia, polisi kimkamata, unahisi labda unaweza ukashauri polisi kimkamata huyo mtu imfanyeje?
Mtu amefanyeje? Amejiua.
Ya amekimbia.
Hauwezi ukajiua alafu tena ukakimbia. Ukijiua ni hivyo umeshafariki tayari.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna uwezekano tena wewe kukimbia. Yaani hiyo ni mambo ambayo hayapo kabisa.
Okay. Na labda kwa haraka haraka wewe ukipewa nafasi ya kushevu mtu upara unaweza kumshevu kwa dakika ngapi?
Upara dakika 10 tu nitakuwa
Zingatia neno upara, kumshevu mtu upara unaweza kumshevu kwa dakika ngapi?
mshevu mtu upara. Dakika 10 tu nitakuwa
Hautamtoa damu kweli, ushaambiwa upara. Haya, poa, haina shida sana, shukrani sana. Okay, kwa ni Kwetu Street kama unavyoona hapa nikiwa na my brother. Mambo vipi?
Poa poa.
Jina nani tena?
Sadiki Clement.
Okay, nilikuwa na challenge yangu hapa, nataka nikuchallenge kidogo.
Okay, challenge gani hiyo?
Ya, unakwenda kunisikiliza ni kwamba ukitokea umepewa nafasi ya kumsheva mtu upara, unaweza kumsheva kwa dakika ngapi?
Kipara dakika 2.
Ndio. Na umeshamaliza tayari maangamizi.
Ya, dakika 2 maana mimi ni fundi sana kwenye kunyoa vipara.
Ndio.
Ya, yani mimi dakika 2 kabisa nakuwa nishamaliza issue.
Kila kitu kabisa.
Kila kitu kabisa yani bila kuacha hata sijui nini kuna sehemu nikosea wala nini. Hapana, nakuwa nishamaliza.
Safi sana. Okay. Na nakupatia challenge nyingine ni kwamba kipindi ambacho unazungumza na mtu vitu vya msingi, hasa anakuwa amevaa smartphone masikioni na mnaongea vitu vya kimsingi. Hivyo uwaga unajisikiaje au unaweza kumwambia nini huyo mtu?
Mimi kwa upande wangu mimi naona ni moja kwa moja ni dharau.
Kwa sababu tunapokaa tunazungumza kitu cha maana, yeye anajua kabisa na music pamoja, yani kiuhalisia tu hapo inaonyesha hii hapa ni dharau kabisa.
Amevaa ya anavaa smartphone inaning'inia. Ndio.
Yani haiombi sijui mpaka nini na nini. Kama unaona hivi ni nani sana kumshauri, bora tu unamwacha.
Ndio.
Unafuata kwa kipindi kingine ambao anakuwa yupo sasa busy sasa na wewe kuliko akuwe busy sana na mziki mara nini. Bora kwanza unamwacha sikiliza kwanza mziki, kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza jaribu kumshauri kwa kinaona kama vile kaipokea ujumbe kwa ubaya. Unajua bwana hatukamiliki.
Okay.
Yeah.
Ya, safi sana. Labda kwa wale watu ambao wanajiua na kukimbia, polisi kiwakamata hao watu yawafanyeje?
Watu kama na hao ndio maana serikali bwana waga na ina mkono wake mrefu.
Ndio.
Yeah, yani wewe hata kama ujasusi vipi, ujue serikali ina maamuzi ya kufanya kila kitu chochote kile ambao huwezi kuizuia yeye. Serikali inaweza kukuua hata wakwenu wasiingilie. Yeah, ndio maana kuna vitu vingine wanakuambia serikali inaenda kwa utaratibu, lakini haishindwi kufanya maamuzi yoyote ile juu yako wewe.
Ndio.
Yeah.
Kweli? Ulisema jina nani tena?
Sadiki Clement.
Okay, tazama kamera kule wako.
Poa poa.
Nyamwezi sana. Bombo Clan, nikiwa na mchezaji kama hivi brother, ni vipi? Harakati zinasemaje?
Sawa.
Jina nani tena?
Ya host.
Ya hosti. Okay, niko na challenge yangu hapa, naomba unisupport kidogo kwa kujibu kama hivi.
Oh, watu.
Okay, ni kwamba ukipewa nafasi ya kumshevu mtu upara, hivi unaweza ukamshevu kwa dakika ngapi?
Dakika 15.
Unakuwa ushamaliza kila kitu.
Yeah.
Okay, na pale ambako unapokuwa unaongea na mtu vitu vya msingi anakuwa amevaa smartphone masikioni, hivi unaweza ukamshauri kitu gani au unaweza kumwambia nini na mnaongea vitu vya kimsingi?
Kama ameweka mziki ni lazima atoe mziki kwanza ili asikilize maneno yangu.
Wewe waga upende mtu amevaa smartphone afu inaning'inia hivi ni kama vile dharau.
Yeah.
Okay, labda kwa wale watu ambao wanajiona kukimbia, polisi kiwakamati wafanyeje?
Ni maamuzi sasa ya polisi.
Ndio.
Yeah.
Kama vile maamuzi gani labda wewe ndio ungepewa hiyo nafasi?
Yaani kufuatana sana kesi ambayo atakuwa nayo ule jamaa ambaye amekimbia. Alafu ikifikia hatua tukimkamata tutamwadhibu kufuatana na kesi yake.
Haya, poa. Safi sana. Unasema jina nani tena?
Ya hoste.
Okay, unyamwezi sana. Bado nazidi kuwacheki watu wengine, ungana nasi mwanzo hadi mwisho tukiwa mtaa kwa mtaa hapa ni Kwetu Street. Ya, ikiwa ni live kama unavyoona kama hivi tukiwa mtaa kwa mtaa, bwana ungana nasi mwanzo hadi mwisho nikiwa na masista hapa tunapigana story. Vipi sister? Ni kidogo tu kidogo tu. Ah, ni hivi sasa ni hivi. Ni aje kwanza harakati zinasemaje?
Safi.
Jina nani tena? Jina nani tena?
Jili.
Oh, poa. Ni hivi sasa Sister Julie, ni hivi. Eh? Na swali moja tu, swali mbili, tatu. So hatuchukui muda mwingi sana, kama dakika moja tutakuwa tushamaliza kila kitu. Okay, hivi ukipewa nafasi ya kumshevu mtu upara unaweza kumshevu kwa dakika ngapi?
Sikuwa na shefu.
Ya, mfano tu tunakupatia mfano, labda ungekuwa umepewa hiyo nafasi.
Mimi siwezi kujua kwa sababu mimi sikuwa na shefu.
Kadiria hata dakika. Ndio. Okay, na wago unajisikiaje kipindi ambacho unaongea na mtu amevaa smartphone masikioni? Wago unajisikiaje? Alafu mnaongea vitu vya kimsingi.
Anavaa smartphone.
Ndio, masikioni.
Vibaya
Unajisikia vibaya afu mnaongea vitu vya kimsingi lakini anakuwa amevaa smartphone imening'inia hivi. Vibaya sana.
sana.
Okay, na labda unaweza ukashauria polisi nini kwa wale watu ambao waga wanajua na kukimbia? Unaweza ukashauri polisi nini kimkamata huyo mtu imfanye nini? Toa hata ushauri kidogo, labda huyo mtu akimkamata wamfanye hivi, labda adhabu yoyote ile tu, labda unahisi wanaweza kumpatia, labda kuwekwa ndani au vipi?
Shauri. Kwa sababu utakuweka tu headphone.
Ah, hapana, nasema kwa wale watu ambao waga wanakujiua na kukimbia, polisi kiwakamata wafanye nini?
Wachukulie tu hatua tu.
Kama hatua gani vile?
Kulingana na kosa yenyewe walifanya.
Si kosa kujiua na kukimbia. Haya, poa. Swali nyingine ya mwisho ni kwamba hivi kwa haraka haraka, wewe kama wewe unahisi labda unaweza kuwa unapima kilomita ngapi kwa haraka haraka? Kadiria tu chap.
Sijui.
Kama ngapi hivi? Kuna wale ambao wanapima 50 sijui ngapi, wewe unahisi labda ngapi? Ah, kadiria tu chap, hata kama hujui, kadiria tu labda unavyojisikia, labda kilomita ngapi unaweza kuwa unapima wewe.
Urefu.
Nasema kilomita yani unajisikia nini yani ya kilomita ya kilomita ya.
Kilo.
Kama ngapi vile kwa haraka haraka wewe kama wewe?
Napimaga 40.
Unapima kilomita 40. Haya, poa, shukrani sana. Ulisema jina nani tena?
Jili.
Okay, unyama sana. Bwana, tunazidi kuenda mtaa kwa mtaa kama hivi, kama ulivyoona unyama ni mwingi sana asubuhi ya leo. Nyuma kamera akiwa ni Kelvin kama unavyoona, na aliyeshika mic hapa ni Sadi Baba OG. Utafanya nyamezi wako. Okay, ikiwa ni kama hivi, sister akiwa ni mbele yangu hapa, afu namfanyia challenge, afu mwenyewe shuhudia mwanzo hadi mwisho. Sister unamuona kama ni mjanja sana, mjanjaruka vipi?
Jina nani tena?
Fatuma.
Okay, hivi unaweza na challenge ambayo nataka nikuchallenge kidogo. Ni kwamba unawashauriaje wale watu ambao wanakujiua na kukimbia polisi kiwakamata watu wafanye nini?
Waza wafunga tu.
Waanze kuwafunga. Na hivyo wewe unajisikiaje kipindi unazungumza na mtu amevaa smartphone masikioni, mnaafu mnaongea vitu vya kimsingi, unaweza ukajisikiaje?
Vizuri.
Unajisikia vizuri afu unaongea vitu vya kimsingi, amevaa smartphone masikioni, imening'inia tu afu mnaongea naye vitu vya msingi, unajisikia fresh?
Eh.
Unajisikiaje sasa?
Najisikia vibaya.
Vibaya sana. Na hivi kwa kujikadiria wewe, yaani haraka haraka kujikadiria, unahisi labda unaweza ukawa unapima kilomita ngapi?
Sifahamu.
Kadiria tu chap labda unavyojisikia, mimi naweza nikawa napima yaani vile kujisikia, yaani kama hivyo. Kadiria chap chap.
Kama 30 hivi.
Kama kilomita 30 hivi. Haya, poa, unyama sana. Okay, shukrani sana. Najua mwenyewe ndugu mtazamaji umesikia neno kilomita. Kilomita. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kapima kilomita kwenye hii dunia. Kilomita yani ni urefu, labda mtu ametembea kilomita fulani kama hivyo. Hakunaga mtu ambaye anapima kilomita. Kwa hiyo zingatia kama hivyo. Kama wewe umeshachemka bro, hiyo ni challenge kwa ajili yako. Kikubwa dondoka na comment hapo chini. E bwana, kwetu street ilikuwa ni hivi kama challenge ulivyoziona, kama nilivyokuambia. Kuna wengine ambao wanasema kwamba wanapima kilomita kadhaa, lakini hakunaga mtu ambaye anapima kilomita. Na smartphone ni simu kama nilivyokuambia mwanzo kwamba smartphone ni simu. Na nilivyokuambia mtu kitokea amejiua na kukimbia, polisi kimkamata mfanye nini? Hakuna mtu ambaye anaweza kajiua afu tena akapata nafasi ya kukimbia. Huo ni uongo bwana. Mimi ni Tesari Baba Oji na Behind Camera akiwa ni Kelvin. Najua maonyama ni mengi sana asubuhi ya leo. Bwana Kelvin, edit hiki kitu chapu kitoke kwa haraka.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.